Basi hatimaye na sasa moja kwa moja ni katika hatua ya 35. Yes, ni 35 ya Belada. Picha tamu zaidi na hii ni ile sauti bora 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 kinomanoma, sauti ya Mtoma Mushka, sauti ya The Viper, sauti ya MAPI DJ Super Natural Voice kutoka kampuni bora zaidi. Nazungumzia Vec Viper Empire Crew. Mambo ni ya moto na yanazidi kutaradi vyema kinomanoma. Shukrani sana na karibu sana. Yes, kibabe zaidi. Pele hataki kuachia glass ya chai ile wana.
Ben de kalkayım.
Bas alimwambia twende tukazungumze.
Afiyet olsun babacığım. Ha.
Baba, uendelea kunywa chai. Wacha mimi nikazungumze naye. Kachukuliwa lile begi na moja kwa moja natolewa nje Pele.
Çay için çok teşekkür ederim. Çok.
Asante baba kwa chai, asante sana. Amba twende huko bwana. Twende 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 twende.
Allah kimseye der.
Ase Mungu. Mungu hawezi kumpa mtu mtihani bila kumpa njia yake ya kuweza kutoka.
Üstün Bey.
Ustan, vipi? Mbona kama umekuja kupeleleza hivi? Umekuja kusalimia mgonjwa, umekuja kufanya udadisi wako?
Hanım
Anasema hapana na lini?
var değil ki.
Hivi vikwazo ni vikao vya kawaida tu.
Gittim iki şey
Mimi nimekuja kumtembelea mgonjwa na napenda kujifunza mambo mengi, napenda kumtembelea mgonjwa.
oldu yani.
Kuna mgonjwa fulani changu nataka kumtembeleaga mara moja. Ile kumtembelea leo kesho yake akapona kabisa akawa ni mzima.
Ama her şeyi
Sasa basi sawa. Kwa hiyo ndo maana leo nimekuja hapa, inaweza kujua bahati. Anaweza kapona sasa hivi tu hapa.
Nereden bilecek o sanki?
Anasema kwani umemtazamia nini?
Şimdi senin...
Umeonaje kama panapeleza kama ulikuwa mpelezi pia?
Maganda kurşunu.
Düştü.
Ha? Jina lako mpata ni risasi.
Ah, bu ne?
Risasi gani?
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım.
Mbona sijaelewa hapo?
de anla, her şeyi biliyorum.
Kapigwa risasi? Mbona shinda kuelewa hivi? Hebu tuambieni jina lake kapataje pataje?
Neymiş?
Wewe umesema unajua. Sasa ndio unajua.
Kuzum.
Jamani, nini kimetokea?
Şimdi sen...
Nini kimetokea katika mwili wako alafu ujue umefanya nini kweli? Unamuuliza Ustani.
Yok ben şey...
Kwa sababu Ustani kasema anajua.
Kendisi biliyor.
Anajua mimi nimepatwa na nini. Ndio nataka nijue.
Merak ettim.
Anajua nimepatwa na nini?
Efendim biliyorum.
Sasa najua bwana, najua.
Çok hakim.
Najua kwamba huku plako pena anatolewa mkuku mkuku kuna Azam.
Sen.
Anaambia hivyo unafanya nini wewe?
Babamın kalp...
Unajua babangu ni mgonjwa wa moyo alafu unakuja kuzungumza hapa kijinga, lengo lako umpate. Niache bwana.
Diyor muyum ya? Ölüyorum diyorum.
Najua anachokifanya ni kipi.
Lan oran buran oynamaya da 3-5 günün de kalmayacak ha.
Sasa hivyo lengo lako ni nini?
Vur beni kardeşim. Sen öldür ya.
Sasa nipige risasi basi.
Öteki tarafa
Nipige sio niue. Angalau hata niende peponi nikiwa nimeuliwa na rafiki yangu wa karibu.
Dedim sana.
Nilikuambia hili swala nitashughulikia.
Deneyeceğim.
Lakini kwa nini unakosa uvumilivu?
diyorsun.
Uvumilivu gani ambao unataka wewe pia?
Benim burada kalmış.
Angalia. Muda wangu unazidi kupungua. Yaani ukifika tu hapa sifuri ujue kwamba na mimi tayari nishakufa.
Diyorsan nefes alamıyorum, nefes.
Siwezi kuendelea kupumua hawa jamaa wakiwa wananidai hivi.
Bağdaşın işini halledelim, alalım.
Hufanyi lolote lile, upo tu, unataka mimi nifanyeje?
Olmaz Pele.
Pele, nimekwambia kila mmoja yuko na mambo yake.
Ondan alacağım evdeki adama.
Nimekwambia nitashughulikia hili. Kipi ambacho unashindwa kuelewa? Mpaka unaleta masuala nyumbani, mpaka unataka kumshirikisha baba pia. Anaangalia nyumbani kule kwa Leila. Yeko ndo unachokijua wewe.
Kasabet derdinde.
Kuhusu Leila uko tayari kumsaidia, hata unaongea na mimi lakini bado macho yote kwa Leila.
Bir şey demiyorum kardeşim, ben anlayacağım.
Mimi sisemi chochote kile, nimeshakuelewa tayari.
Şimdi
Ama büyük ihtimalle yanlış anladın.
Inaondoka. Hujanielewa, kama ungenielewa usingeendelea kushukia na haya mambo mengine.
Ama kendi başına.
Acha kufanya ujinga Pele.
yap.
Hasa niache bana.
Ben saçma sapan bir şey yapmam.
Wewe niache. Kama nafanya ujinga acha, kama unachonifanya mimi ni ujinga. Kama unataka kunisaidia sawa, nimekubali.
Anlatacağım ki rahat.
Wewe msaidie huyo Leila kwa sababu unaona ni bora sana kwako.
Sen de mezar taşını kimsesiz yaz.
Sawa. Wewe endea kusaidia hao majirani zako. Ila mimi niache. Pele alicheza kamali, yote haya kwa sababu ya kamali. Sasa bwana, Badi bado aendelea kumfuatilia Leila. Badi ni yule jamaa ambaye aliweza kusaidiwa na Leila, lakini sasa kuna kitu anachokitaka kingine, anachotaka ni hizo pesa, kwa sababu alijua kabisa, anafahamu kwamba kina Leila waliweza kuiba pesa. Sasa mkamuona huyu mtu anamtilia mashaka, lakini hauwezi ukaenda kumuoji tu mtu hivi hivi. Hata Badi pia aliona kwamba huyu jamaa kama kamshtukia, akazuga kama kwenda pembeni. Baada ya kumwona ameingia ndani, anarudi tena, anaranda pale pale ambako ni nyumbani kwa kina Leila. Narudi ndani, Usta anaendelea.
Şimdi ayıptır söylemesi.
Hasa ni aibu sana kusema kwamba nilijifunza kila kitu kutoka kwa Sheriff, mama yake na Azam.
Öğrendim. Aklamanıza
Aliniambia yote kwamba binti yenu kajeruhiwa hivyo na hivi, yote najua. Kwa hiyo Sheriff ndo aliyekwambia.
Hanım'dan.
Upande wa pili, Milek anajaribu kuangalia nguo gani nzuri ya kuvaa pindi atakapotoka na Azam.
Şimdi
Hasa pengine nikajaribu nikasema, mbona sio nguo mbaya, ni nguo nzuri tu, umependeza sana kweli.
güzel oldu. Seni dolaştırayım biraz dedi de Tam böyle biraz şey.
Lakini ataipenda kweli Azaz, ataipenda.
Toz yavrum.
Nimefurahi sana. Lazima umuonyeshe kwamba we ni mrembo mwanangu pia.
Benim oğlumun kalbi ama birlikte büyüdü.
Sawa eh? Moyo wangu wote unajivunia sana. Natamani uweze kuja kwa mkwe wangu.
Araştıramıyor.
Naamini siku moja tutakuwa pamoja.
Bakmayı.
Natamani uone ukiona ulewa siku moja. Sawa?
Muzdarip olma.
Usiteseke.
Gözünü sana
Atafungua macho yake juu yako na atakupenda pia.
öyle süslü. Çık karşısına.
Ukijitokeza mbele yake kama hivi, lazima mwanangu moyo wake utafunguka na utaingia ndani ya moyo wake.
Onu nasıl? O da gönlü.
Mama anamfariji kweli kweli Melek.
Yüzünde hep böyle güller açsın.
Yatakiwa na tabasamu kama hivi mara zote jamani.
Dileğim sizi evli barklı görmek.
Sawa? Wewe ndio mwanangu mrembo kweli kweli. Melek kajazwa kajazika.
Hazır
Basi sawa, jiandae, nisikusumbue sana. Anaendelea kumwacha aendelee kujiandaa.
Bizi çekemiyor ki.
Kwa hiyo sheriff yeye ndo ambaye aliweza kutoa taxes.
Bir dakika, bir dakika.
Hebu subiri kidogo, subiri, subiri, subiri.
Azam'ın annesi komşun yoksa ben
Ulisema kwamba mama wa Azam hawezi kuwa jirani, si ndio? Kwa nini ulimwambia hivyo?
Öyle anladım yani. Neyi çekemeyecek gül gibi kız öyle değil mi yani?
Eti kwamba mligombana kwa sababu ya nini? Kwa sababu msichana aliondoka.
böyle şeyleri hep oluyor.
Sasa sijui kuna nini kinachoendelea hapa. Mbona shindwa kuelewa hivi?
Ya
Walikuwepo hapa jana pia, si ndio? Na binti yenu aliondoka hapa. Haya, Melek yuko tayari kashapigilia mwenyewe na kashepu kake. Hasa mwana shangaje kumwona dada yake anavaa hivi hata mara moja. Vinguo fulani hivi vya mtego mtego. Melek?
Ne o? Yoksa beni bırakıp gidiyor muydun?
Vipi? Unataka kuniacha?
Oh, hayır.
Nasema hapana, wala siwezi kukuacha. Ila nini?
İlk defa böyle gördüm.
Muonekano wako tofauti.
Farklı mı?
Anasema muonekano wangu tofauti, sijapendeza.
Hayır.
Anasema hapana, umependeza, uko vizuri, ila maandalizi mengi ya nini? Kwa nini?
Aşk
Anasema nimefanya hivi ili watu waweze kuniona.
Tutmadım.
Anasema lengo langu watu waweze kukuona alafu kakuteka.
Kaçırmaya falan
Alafu wakakuiba mbele yangu nikashindwa kukusaidia bwana.
Merak etme.
Umependeza sana. Amesema hapana, navaa hivi kwa ajili ya wale watu ambao wanapaswa kuniona.
İzin ver.
Anayeniona maana yake anapaswa kuniona.
Tabii, tabii ki.
Sasa okay, sawa. Kama ni hivyo basi vaa na koti lako kwa sababu huko nje kuna baridi sana.
Anladım ama yine de üstünü giy hava.
Tamam.
Binti anataka kufanya fashion lakini Azam anamwambia vaa koti lako. Anamvalisha lile koti.
Evet.
Ambia hapo sasa uko vizuri. Twende katika gari.
Gidelim.
Hapo uko vyema kabisa. Twende kwa gari. Mama alikuwa anachungulia kwa mbali yote alikuwa anaendelea. Anatamani kuona Melek pamoja na Azam wanakuwa mke na mume wanaoana. Leo aenda kumtembeza Istanbul ili aweze kuiona, afurahie jiji la Istanbul jinsi lilivyokuwa tamu na zuri kweli kweli. Wanaingia ndani ya gari tayari kwa ajili ya kuondoka. Mama anawasindikiza kwa macho kwa mbali, anafurahia sana hili.
yoksa bozuldu mu sizin?
Anasema sikiliza, kwani biashara yako imevunjika?
Bizim iş?
Biashara kazi gani?
Hangi iş?
Kazi ipi unazungumzia?
Ben biliyordum.
Nilijua lakini itakuwa hivi tu, nilijua tu hili. Sasa unazungumza kuhusu mbona tuelewi? Sasa ustani akafunua pale.
Maske ya.
Akaambia jamani, lakini nimeona vilivyofungwa.
Yarayı açıp iyileşsin yani. Bunu
Hiki kidonda kimefungwa vibaya. Si akafunua. Ili begi likadosha chini. Ili begi ni zito.
bir şey koy.
Nataka mumwekee mtu na ustani ni mbea, anataka kujua kwenye begi kuna nini.
Yastık yastık yumuşak
Sasa mwekeni mto jamani. Hamwezi kumwekea vitu vigumu hivi. Sasa basi niache. Niache.
yapınca
Okay, sawa basi usiniguse. Basi inatosha.
iyi mi?
Dokunmayın siz.
Tafadhali naomba usiniguse.
Lütfen.
Acıyor o zaman şey yapalım.
Lakini jamani, huu mguu unatakiwa upone haraka. Melissa, historia ya mtu mguu, hebu tu tumsaidie jamani, tafadhali.
Geçmiş bir baksın pansuman.
Teşekkürler.
Naomba muondoke jamani.
Onu ben yap.
Naomba muondoke, mwache binti yangu anataka kupumzika.
İhtiyacı var artık.
Kilichowaleta hapa ni uchunguzi tu, upekupeku. Wanaamini hawa kuna siri wanayoficha.
Daha yeni geldik çay
Anasema lakini bado tunataka kunywa chai.
getirdik onu.
Hata biskuti hatujapata.
Tek olsun.
Unaondokaje haraka haraka hivi?
O zaman
Hata biskuti hatupati kweli. Anasema nendeni, mtakuja kula siku nyingine.
portakal getirdik onu sıkarsınız C vitamini
Basi sawa. Lakini tumeleta machungwa pale pamoja ili mpate vitamini C pia, matunda mengi sana. Ilibidi waondoke.
nerede benim?
Mama Naren pia ilibidi aende huko. Almanusula wangeona zile pesa.
Bunlar da bir işi var.
Sasa kuna jambo halijakaa sawa. Hapa kuna jambo halijakaa sawa. Sikiliza Melissa nikwambie, una mpango gani?
Görmediniz mi halle? Sonra üstünde.
Mpango gani? Hawa kuna jambo naficha. Na lazima tuweze kujua ni jambo gani hilo.
Vallahi billahi.
Anasema lakini mbona hatujaweza kujua ni kitu gani? Na wewe na ujanja wako wote umeshindwa kujua lolote lile.
Hoş. Sakız gibi vallahi.
Umbea mwenzangu umeshindwa kupata lolote.
Niye öyle diyorsun Melis?
Sikiliza.
Nitakuja kujua tu.
Ben gidiyorum.
Hata hivyo mimi naenda bwana.
Ama bu konuyla soruşturacağım.
Sasa ile swali niachie mimi. Mimi nitashughulika mpaka nijue ni kitu gani wanachoficha.
Sana o iş.
Kuna jambo gani la siri hapa?
Etmiyorum.
Asa okay sawa. Ila na wasiwasi kidogo.
Tamam bil. Sen araştırma falan.
Naomba ulifanyie kazi hili.
Biliyor musun?
Fanya utafiti wowote ule ili tuweze kujua
Ya kediyi derler.
Biliyor.
kuna nini hapo. Usijali.
O kedi karnı da öyle doyuyor.
Si unaniaminia? Mimi ni mnoma katika hili.
Hadi ben.
Nalishughulikia hili. Okay sawa. Mimi naenda bwana. Wambea wa mtaa. Okay sawa. Nakutakia kila la heri bwana.
Yok yok.
Nasema hapana.
Saklıyor saklıyor.
Wala kuna jambo la ficha.
Nursel abla nereye gidiyorsun lan?
Hocam ne olursun Azam'la konuş.
Turudi upande wa pili, Pele anahangaika leo kaenda kwa ustazi. Na ustazi, tafadhali naomba uongee na Azam.
Sen herkes
Mwambie Azam kwamba aweze kunisaidia hizi pesa.
Hocam ben her şeyimi istiyorum ya.
Kwa sababu hali yangu ni mbaya kweli kweli.
Ben...
insanı ölümden eceli korur Yavuz Bey.
Sasa subiri kwanza.
Sen o arkadaşı
Kama unaogopa kuhusu kifo, mwambie rafiki yako.
Hocam ecel ve beni...
Kifo gani tena?
Ya aman arkadaş ya para konuşsan.
Nataka niweze kusaidia juu ya hili. Rafiki yangu uko anaumwa sana. Hali yake sio nzuri. Hebu jaribu kumpa mawaidha ambayo atalaidisha moyo wa Azam. Azam amekuwa na moyo mgumu.
ondan sonra konuş.
Sasa sikiliza. Hebu tufanye kitu kimoja. Twende kwanza tukanywe chochote pale.
Anlamsam.
Kweli mwalimu?
Ya ne baş...
Twende, nitakulipia.
Hadi.
Twende tukanywe kwanza kitu.
Hoca geliyor.
Upande wa pili yuko mdogo wake Azam, eti mdogo wake Leila bwana. Wadogo zake wote wawili wako hapo.
Tanıyorsun kızım.
Anasema wewe mjuaje kwamba huyu ni ustazi?
Camiye mi?
Umeanza kwenda msikitini kisilisili nini?
Dur ya ben tanışayım şu hocayla.
Sasa ngoja kwanza ni mdhihaki.
Hiç.
Unajua hao bwana hawa maustazi hawa wanapendaga sana pesa. Sikizeni, nitaambia baba yangu anataka kutoa sadaka.
Hocam benim yapmak istiyorum.
Nikimwambia tu hili, atasema wapi?
Hemen mahalle.
Lete lete haraka haraka. Wanapapatikiaga sadaka hatari. Subiri uone, subiri muone.
Ya yapma.
Hawa ni maustazi njaa tu, wanawafahamu kwenye pesa ni hatari sana. Sasa wanataka wampime ustazi.
Hocam pardon.
Akaambia ustazi, shekhe, samahani bwana.
Bir sorumuz var.
Niko na maswali kidogo hapa, kuna shida inanisumbua kidogo. Basi ustazi akaenda kukaa ili aweze kuwasikiliza.
Evet delikanlı.
Kijana, shida yako nini nakusikiliza?
Hocam benim
Hasa mheshimiwa, baba yangu mimi ni tajiri sana. Alikuwa anataka aweze kukusaidia, sasa anataka aweze kupata thawabu kutokana na hicho anachokifanya.
bir yer önerir misiniz?
Je, unaweza ukapendekeza ni mali kiasi gani anaweza akatoa?
Sevdin mi İstanbul'u?
Akaambia unaishi Istanbul.
Ama şimdi
Umeonaje Istanbul? Anasema Istanbul ni nzuri sana, nimeipenda hasa nikiwa na wewe. Yes, maneno fulani vya kuchomekea chomekea yale ya kuonyesha kwamba nakutaka. Sasa akajifanya na pekua pekua hapa, akadondesha ile barua ya zamani maksudi ili Azam aweze kuiona. Ni barua ya kitambo sana.